Chache hapo. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Mpige Yesu makofi na vigelegele, shangwe kabisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama unakubali na mimi sema amina ya kutosha hapa. Kama tunaelewana sema amina ya kutosha hapa. Kama tunakubaliana sema amina ya kutosha hapa. Kama tunaelewana sema amina ya kutosha tena. Hebu weka tena mikono yako miwili hivi. Hata kama hutaki, nataka leo utake. Kama uko hapa, nataka utake leo. Hata kama kuna pepo ambayo iliingia ndani inakwambia wewe hakuna, hakuna nakutaka. Leo tunasema huyo pepo lazima akuachie, halafu ukutane na Bwana na utembee na Bwana, uishi na Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ninakuhitaji kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu. Mpige Yesu makofi tena na vigelegele shangwe. Nataka ukae. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Wangapi wanakubaliana kwamba inawezekana? Wangapi wanakubaliana kwamba inawezekana? Wangapi wanakubaliana kama inawezekana? Wangapi wanakubaliana kama inawezekana? Wangapi wanakubaliana kama inawezekana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Lakini namba 2, unaweza ukawa mtu mwenye dini lakini bila Mungu. Unaweza kuwa mtu mwenye dini, mshirika, mzee wa kanisa, mchungaji, askofu, lakini ukawa huna Mungu. Ni kweli sio kweli? Nirudie, ni kweli sio kweli? Ni kweli. Unaweza kuishi maisha ya dini bila Mungu. Na mtu mmoja kabla hajawa rafiki wa Mungu alikuwa anaitwa Ibrahimu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Sura ya 17 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, maana yake miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Haya maneno ya ajabu sana. Ibrahimu, Mungu alimtokea akiwa na miaka 75, akamwambia aende katika nchi atakayomuonyesha, naye atakuwa taifa kubwa. Lakini inachoonyesha tangu alipotokewa na Mungu akiwa na miaka 75, hakutembea na Mungu vizuri. Hakutembea na Mungu mpaka miaka 99. Ndipo Mungu alimwambia uwe mkamilifu, uende mbele yangu. Ukifuatilia mambo ya Ibrahimu, tayari Ibrahimu alikuwa ameshaisikia sauti ya Mungu na tayari ameshaonekana kama ni mtu anayefuata njia ya Mungu. Lakini kumbe alikuwa hatembei na Mungu kwa miaka 24, hatembei na Mungu. Na ukifuatilia, haleluya, utagundua kasoro nyingi za Ibrahimu kabla hajaanza kwenda na Mungu akiwa na miaka 99. Nyingi tu. Kwanza Ibrahimu hakuambiwa aende na Lutu. Ukisoma maandiko sema amen. Sijui kama tuko pamoja. Hakuambiwa aende na Lutu. Yeye akambeba kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake. Angalia unayembeba huyo. Angalia huyo unayetembea naye huyo. Kwa sababu tu ni mtoto wa ndugu yake akambeba. Lakini ukifuatilia Lutu alikuwa hana Mungu.
Na kwa sababu hiyo hata ugomvi ulipoanza, ukishatembea na mtu ambaye hamuongei lugha moja, hamtatembea pamoja. Nasikia amen na watu wachache hapa. Nasikia amen na watu wachache hapa. Narudia tena, kama hamna lugha moja, Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Sasa Ibrahimu ana Mungu, Lutu ana Mungu, wanatembea, njia ikawa ngumu. Wakashindwa kuishi pamoja. Na kwa sababu hiyo akawaambia Bwana, tutengane kuanzia leo. Wakatengana. Na walipotengana, ukitaka kujua kwamba Lutu alikuwa na matatizo, kwanza akatafuta kwenda mahali ambako kuna wenye dhambi, Sodoma. Hakujali kwamba watu wale ni wenye dhambi, akaenda tu. Kwa nini? Alikuwa na mfano wao. Amefika kule, haleluya. Nasikia amen watu wachache. Sema amina ya kutosha. Amefika kule, lakini kwa sababu ya kilio cha Ibrahimu anamsumbua Mungu. Maana Mungu alipomtokea Ibrahimu alimwambia hivi, naenda kuangamiza wapi? Sodoma. Sasa Ibrahimu ameomba mpaka anasema, je wakiwepo 20, je wakiwepo 30, je wakiwepo 5, je wakiwepo 10? Yaani anaomba mpaka Mungu akajisikia kwamba huyu mwanangu amenisumbua sana kwa maombi, basi ngoja ingalau nikamwokoe huyu Lutu pamoja na matatizo yake. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo malaika wakaingia nyumbani kwa nani? Kwa Lutu. Walipoingia kwenye nyumba ya Lutu, haleluya, wale watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wakataka kuwabaka malaika. Lutu akasema, jamani, waacheni wageni wangu, lakini wapeni watoto wangu. Hebu ona akili ya Lutu, anatoa watoto wake wa kike wabakwe, na wakatolewa wakabakwa. Lakini haleluya, bado Mungu mwenye huruma akamwambia Lutu, beba mke wako, beba watoto wako, muwahi mwende. Wakati wanakimbia wakaambiwa wasigeuke wapi? Nyuma. Lakini ukifuatilia unashangaa mke wa Lutu akafanyaje? Akageuka akawa nini? Nguvu ya mpaka leo. Halafu Biblia inasema Lutu akafanikiwa akaenda mlimani, ye na watoto wake wa kike wawili. Ameenda kule, watoto wake wakamlevya, wakampa pombe, akanywa pombe, akafanya zinaa na watoto wake, akazaa nao watoto wawili. Unamwona Lutu alikuwa ameokoka? Alikuwa hajaokoka. Na huyu anatembea naye, anaishi naye, na Mungu akakataa kutembea na mtu kama huyu. Pamoja na kwamba Mungu alimpenda Ibrahimu, lakini kuna vitu ambavyo vilisababisha Mungu akae mbali naye. Sikia amen ya mtu mmoja. Sema amen. Mtikise mwenzako, mwambie lo, jiepushe na mambo yatakayozuia Mungu asitembee pamoja na wewe. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pia kelele sema amina ya kutosha. Pia kelele sema amina ya kutosha. Hebu nipungie mkono kama tunaelewana. Haleluya. Lakini ukifuatilia maisha ya Ibrahimu, mpaka wakati mwingine mke wake anasema sio mke wake, ni nani? Dada yake. Anamwachia kwa Farao. Unaona? Na amefanya mara mbili. Lakini mwisho kabisa Ibrahimu wanakubaliana na mke wake, wakatoka nje ya ndoa, akazaa na kijakazi, house girl. Kwa hiyo ukifuatilia maisha ya Ibrahimu hapo nyuma, pamoja na kwamba alikuwa na dini tayari, lakini alikuwa hana Mungu. Inawezekana kabisa ukawa kwenye nyumba ya Bwana na ukawa unaingia kanisani, lakini hauna Mungu. Nasikia amen ya watu wachache. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Narudia tena, inawezekana mtu akaja kwenye nyumba ya Mungu na watu wakamuona kama mcha Mungu, lakini hana nani? Hana Mungu.
Hana Mungu kabisa. Piga kelele, sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie hello. Mwambie ni hasara kubwa kufanya kila kitu cha Mungu lakini ukawa huna Mungu. Kama unakubaliana mimi sema amen. Mpige Yesu tena makofi makubwa na vigelegele vikubwa. Lakini namba tatu. Naenda haraka. Nataka unisikilize vitu hivi vya muhimu. Namba tatu, unaweza ulikuwa na Mungu wakati fulani huko nyuma, lakini Mungu akakuacha. Ulikuwa na Mungu, ulikuwa unatembea naye, ulikuwa unaishi naye, lakini ghafla ukaachwa na Mungu. Inawezekana kabisa. Sema amen. Nitakupa mifano michache. Mfano wa kwanza ni kitabu cha Samuel wa kwanza. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14. Biblia inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Sema amen. Roho wa Bwana alikuwa amemwacha. Alitembea na roho wa Mungu, alitembea na Mungu, alikuwa anaishi na Mungu, lakini ghafla akaachwa. Na alipoachwa roho mbaya ikaingia. Na ilipoingia ikaanza kumsumbua. Unaweza kabisa kwamba ulitembea na Mungu wakati fulani, lakini ukafika mahali ukaachwa. Nasikia amina ya mtu mmoja. Nafikiri hilo jambo la kusikitisha, ndio maana amekaa kimya. Sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie hiyo inawezekana kabisa. Mshike mkono kabisa, mtikise, mwambie ndugu yako ya kwamba inawezekana kabisa. Usipokuwa makini, ukawa na nguvu za Bwana na Bwana akawa pamoja na wewe, na ukafika wakati Bwana akakuacha. Sema amen. Na akikuacha Mungu, hiyo nafasi huwa haibaki peke yake, haibaki tupu. Akikuacha Mungu, roho mbaya inakuingia. Roho mbaya itaanza kukusumbua. Siku moja, haleluya, sema amina. Na hili si swala mshirika, si swala la mchungaji, si swala mtu yoyote yule mwenye cheo chochote kile, mwenye nafasi yoyote ile, ukiachwa na Mungu, roho mbaya itaanza kukusumbua. Siku moja, huwa sishuhudii haya, lakini kwa sababu nazungumza hili jambo kama mfano mzuri tu. Niwahi kualikwa hapa Dodoma, lakini sitasema ni mahali gani, kwa mchungaji. Mchungaji alitualika, na mimi na mchungaji mwenzangu miaka ya 90. Nakumbuka yale mambo ya miaka ya 90. Ametualika twende tukafanya huduma pale kanisani kwake. Na miaka hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana ya maisha. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunafikia makanisani au tunalala kanisani. Sasa mimi nimealikwa nikahubiri, lakini akaalikwa na mchungaji senior kwangu. Alikuwa mkubwa kwanza kwa umri, lakini alikuwa mkubwa katika huduma, alianza zamani kuliko mimi. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Nakupa mfano tu wa mzuri sana. Na huyo mchungaji Ambaye tulialikwa pamoja naye. Mimi nilialikwa kwenda kuhubiri asubuhi ibada ya kwanza, na huyo mchungaji aliyetualika kawaida yake alikuwa anafungisha ndoa Jumapili. Kwa hiyo huyu mchungaji aliyealikwa alikuja afungishe ndoa ya huyo mtu, lakini mimi nihubiri, halafu huyo mchungaji senior wa kwangu na umri wake ni mkubwa, yeye ndio afungishe ndoa. Na ukweli wake ni huu, mimi nazungumza ukweli kabisa kutoka kwa moyo wangu. Huyo mtu ambaye tulialikwa pamoja naye kwa kiwango cha kiroho alikuwa amenizidi, na pia alikuwa ana huduma kubwa wakati ule. Hata nilipoalikwa pamoja na yeye, tukaingizwa chumba kimoja tulale, tukalala chumba kimoja na vitanda viwili tofauti, lakini chumba kimoja. Mimi kwangu niliona kama nimepata cheo cha kupita kawaida kulala na mhubiri mkubwa kwenye chumba kimoja. Sema amen. Nakwambia hapo ni miaka ya 90. Sasa tukiwa tumelala, tumeingia pale, tumeongea ongea, tukaingia kulala. Tumelala, ilipofika saa 7 mimi nikaanza maombi. Yule mwenzangu alikuwa anaendelea kuomba, kulala. Na nikajua labda analala kwa sababu ni mtu wa siku nyingi katika Bwana. Amejaa, amesheheni maombi ya siku nyingi. Kwa hiyo inamsaidia na maombi ya siku nyingi. Nimeanza maombi saa 7, yeye amelala tu anapiga usingizi. Nikawa nasikia anavyokoroma. Mimi naendelea na maombi saa 7, saa 8, saa 9, jamaa bado anapiga usingizi. Na ndiye aliyefungisha ndoa asubuhi. Saa 10 nimeomba masaa 4. Yule jamaa saa 11 kasoro naona ndo anatoa shuka hivi. Kumbe alikuwa ananisikia wakati naomba. Alikuwa ananisikia wakati naomba. Akatoa shuka akaniambia, mchungaji, akasema naomba uniombee. Nikamwambia, unasemaje? Akasema naomba uniombee. Kuna nini? Akasema nasumbuliwa na nawashwa, yani nasikia tamaa kwenye mwili. Tamaa, Tamaa gani? Akasema ya wanawake. Sasa senior wangu mkubwa kwangu na ni mhubiri, na asubuhi ndiye anafungisha ndoa, ameniambia nasikia tamaa kwenye mwili, naomba uniombee. Mimi nikaona nitamwombeaje mtu mkubwa, mimi mdogo? Kwanza kuingia tu kwenye chumba humu na yeye kulala pamoja, niliona hii ni neema ya ajabu sana, nikidhani kwamba yeye ndio ataanza kuniombea mimi bwana mdogo. Akapiga magoti pale pale, niombee tafadhali. Kwa mimi nikawa nimeweka mikono hivi, naomba, Baba, shughulika na mtumishi wako, ponya mtumishi wako. Nimeweka mikono namna hii. Wakati nafanya maombi hayo, pepo ikalipuka kwa yule mtu. Pepo ikalipuka. Nikashangaa tena, pepo imelipuka kwa huyu. Toka, sitoki, toka, sitoki. Nakwambia toka. Sasa saa 12 kunaanza kucha kucha, na humo ndani ya chumba tuko wangapi? Na mchungaji mwenyeji yuko chumba cha pili, na huku pepo zimelipuka kwa wahubiri. Sasa nikaanza mawazo, mimi na huyu, mimi ndio junior, yeye senior. Huyo mchungaji akisikia watu wanafukuzana pepo, atasema pepo ya nani inayotolewa? Haleluya, haleluya, haleluya. Ikabidi nianze kunyamazisha. Wewe nyamaza. Bali nimeambia toka, haitaki. Ikabidi sasa tulia wewe. Tulia nakwambia.
Nikaituliza kwa tabu. Na haleluya, haleluya. Ukweli wake ni huu. Nilisikia uchungu mno wakati nilipomaliza kuhubiri ile saa ya asubuhi. Halafu huyu ndiye anayebariki watu, ambaye ndani yake kuna pepo la zinaa. Na huyo mchungaji mpaka leo anavyosema alikufa nje ya Mungu. Aliendelea kufanya uzinzi wa kutisha, akarudi nyuma, akapoteza kila kitu. Ukishindwa kutembea na Bwana hapa, ulikuwa unatembea na Bwana vizuri muda fulani, na ukashindwa kutembea na yeye, roho mbaya itaanza kukusumbua, itakutesa. Haijalishi wewe ni una nafasi gani, una cheo gani, una hali gani, itakutesa roho mbaya, kwa sababu umeondokana na nguvu za Mungu zilizokuwepo ndani yako. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Sema ee Bwana. Nataka useme kwa sauti, ee Bwana, naomba uniepushe na hali hiyo. Uniepushe na hali hiyo. Uniepushe na hali hiyo. Kwa jina la Yesu. Ninakataa. Ninakataa kurudi nyuma. Nakataa. Ndugu zangu, ninapozungumza maneno haya, wakati mwingine nakumbuka hata baba yangu wa kiroho, mchungaji wangu, alikuwa na nguvu ya imani, alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa anazungumza na mambo yanatokea, alikuwa anafanya vitu vikubwa kanisani, aliaminiwa, lakini alitembea na Mungu na uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake sana. Alimaliza vibaya. Alimaliza vibaya. Nakumbuka hata msiba wake haukuwa na watu wengi. Mtu ambaye alijulikana katika nchi hii, lakini msiba wake haukuwa na watu wengi pale Dodoma. Alimaliza vibaya. Ukishindwa kutembea na Mungu, Mungu akakuacha, utaanza kushangaa roho mbaya. Inaweza kama roho ya zinaa, ikawa roho ya uganga, inaweza roho ya uchawi, roho yoyote ile mbaya itaanza kukutesa. Na kitu cha ajabu sana, ninapozungumza hizi habari hapa, mtu ambaye anaitwa Daudi, Biblia inasema kwamba roho wa Bwana ilikuja juu ya Daudi, na roho wa Bwana akawa ameondoka kwa Sauli, na roho mbaya ikamsumbua Sauli. Sema amen. Kitu cha ajabu na kibaya, ndugu zangu ulioko hapa, ukishaharibikiwa, roho mbaya ikakuingia, na kitu kinachofuata nyuma ya roho mbaya, hofu. Utaogopa hata vitu ambavyo havikupaswa kuviogopa. Tusome kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 18 pale. Huyo jamaa mstari wa 12. Sura ya 18 mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Sura ya 18 mstari wa 12 inasema, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Unaona? Sema amen. Sema amina. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sauli akamwogopa nani?
Nataka tupige kelele. Akamwogopa nani? Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Daudi, ila amefanya nini? Amemwacha Sauli. Hebu nani, kuna mtu hapa ana miaka 17, mtoto wa miaka 17, nyosha mkono, una miaka 17. Hakuna mtoto mwenye miaka 17 hapa? 18. Njoo hapa. Bahati nzuri naye mrefu refu. Hey. Mtoto mrefu mrefu. Sasa rafiki yake Daudi alikuwa sio mrefu, alikuwa mfupi. Huyu kidogo mrefu. Sasa huyu miaka 18, Daudi alikuwa na miaka 17, alikuwa mdogo kwa huyu. Halafu Sauli jitu kubwa. Biblia inasema alikuwa mrefu katika Israeli. Ukisoma maandiko, mrefu kuliko watu wote katika Israeli, mrefu, mnene, mwanajeshi, mpiganaji, soja. Daudi mchunga kondoo, hajawahi kwenda hata vitani. Halafu Biblia inasema Sauli akamuogopa Daudi. Hebu fikiria. Sema amen. Sema amen. Sauli akamwogopa Daudi, kijana wa miaka 17. Biblia inasema kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa pamoja na Bwana, Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na Sauli ameachwa. Yaani ukiwa pamoja na Bwana, hata uwe mdogo kiasi gani, kila mtu atakuwa anapiga sauti juu yako. Kila mtu atakuwa anapiga sauti juu yako. Kila mtu atakuwa anapiga sauti juu yako. Sijasikia ameni pamoja hapa. Pia kelele, sema amen. Kila mtu atapiga sauti. Pia kelele, sema amen. Pia kelele, sema amen. Sema Bwana, naomba utembee pamoja na mimi. Utembee pamoja na mimi. Piga makofi na vigelegele shangwe. Mnisikia rafiki yangu mzuri? Kama Daudi alikuwa na miaka 17, alikuwa anatembea na Mungu. Na Mungu alikuwa anatembea pamoja na wewe. Hata wewe pamoja na udogo wako huu unaweza ukasema shandara bakulilika na magoli atakawa anatandikwa tu kule kupitia wewe hapo. Pia kelele, sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Sikiliza. Na kitu cha ajabu sana, Sauli kwa sababu alimwogopa Daudi, akaanza kufanya namna yoyote amwangamize. Akamuita kwa ila, akamwambia njoo, utakuwa unanipigia kinubi, utakuwa unanipigia kinanda. Haleluya. Na huyu bwana mdogo amejaa roho wa Bwana, amejaa neema ya Bwana, amejaa nguvu za Bwana. Wakati anapiga kinanda, amefumba macho, anashandalize, anashandalize. Sauli akajua hapa hapa, akachomoa mkuki, akaurusha, akijua hapa hapa anampiga namna hii. Aliporusha mkuki pa, wakati mkuki unakwenda, mkono usioonekana wa Mungu ukasukuma ule mkuki namna hii, ukausukuma ule mkuki namna hii, ukausukuma ule mkuki namna hii, ukaenda kwenye ukuta ti. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakupa habari njema, hata kama watatupa mkuki kwako, hata kama maadui watainuka kwako, hata kama wana maadui watainuka kwako, hata kama maadui watainuka kwako, hata kama maadui watainuka kwako, hawataweza. Watakuja kwa njia moja, watasambaa kwa njia saba. Watakuja kwa njia moja, watasambaa kwa njia saba. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Wangapi wanataka watembee pamoja na Bwana? Wangapi wanataka watembee pamoja na Bwana? Huyo ni Sauli huyo.
Anatafuta nimalize nani leo hapa? Anatafuta nimalize. Wewe wenzako wamezama katika roho, wenzako wanaomba katika lugha. Na ndio maana wakati mwingine tunafunga milango pale kwamba sasa ni wakati wa kwenda mbele za Bwana. Tunakwenda mbele za Bwana kwa maombi, tunamtafuta Bwana. Sasa wakati watu wanaomba, unaona mtu mwingine anapiga simu, mwingine amekaza anaangalia angalia, ni kutandika kofi. Huyu ni Sauli. Na umwambie hata pamoja na pilika zako umeshindwa na ulegee na hautaweza, hautaweza, hautaweza. Nasikia ameni watu wachache hapa. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Woo! Akarusha mkuki mara ya ngapi? Ya pili. Akasema safari sitakosea. Akarusha tena. Nafikiri mara ya pili alienda na mikono yake yote. Maana ile ya kwanza alirusha akaona ameenda hivi. Akasema sasa safari naende na kwa sababu amezama katika roho. Sasa anasukuma na mikono yangu. Akaenda na mikono. Alipokaribia hapa akashangaa mkono wake unasukumwa pembeni kwenye ukuta. Daudi akatoka mzima. Daudi, Mungu akubariki. Daudi, Mungu akubariki. Piga Yesu makofi makubwa. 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 Piga Yesu makofi ya kutosha. Inasema habari njema kwako mtumishi wa Mungu uliyeko hapa. Hata kama maadui watainuka kiasi gani, hawataweza juu ya maisha yako. Mradi uko pamoja na Bwana, hawataweza. Watakupeleka kwenye moto, utatoka ukiwa mzima. Watakupeleka kwenye maji, watashangaa maji, unatembea juu ya maji, unatoka upande wa pili. Watakuingiza kwenye tanuru la simba, utatoka masimba wamenyamaza kimya, maana uko pamoja na Bwana. Nasikia ameni watu wachache. Nasikia ameni watu wachache. Pia kelele, sema amen. Woo! Mimi ni shahidi. Kama kufa ningekuwa nimeshakufa zamani hapa Kongo. Shahidi, wanafahamu hao waliokuwepo. Kama kufa ningekuwa nimekufa zamani hapa Kongwa. Kulikuwa na wazee walikuwa wanajiita wafalme wa Kongwa. Walitupa mikuki. Waliposhindwa wakaamua kuja kabisa wenyewe mchana mchana, wakawa wanazunguka hilo jengo, wanazunguka hilo jengo, anazungumza. Mimi nimekuja kwenye maombi ya saa 12, saa 11 ya asubuhi, saa 11 kata ilikuwa haijafika sawa sawa. Naingia kwenye jengo hili, nazunguka kufanya maombi, nakuta mtu ambaye si mshirika anazunguka mle ndani. Halafu nikamwambia, ndugu, umefuata nini? Naye ameshikwa na butwa. Nikasema fanya utakavyofanya, lakini tutaendelea kuishi. Hao wote leo hawapo, lakini sisi tupo tunaendelea. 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 Sema amen. Sema amen. Woo! Na namtangazia yule ambaye anadhani kanisa la Mungu litakufa, halitakufa. Utakufa wewe na kanisa la Bwana litaendelea. Kanisa la Bwana litakwenda mbele, maana yuko Mungu pamoja na sisi hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Labda sisi tumkatae Mungu, mradi tunaye Mungu, mradi tutatembea na Bwana. Na mimi amenithibitishia ya kwamba hataniacha. Amenithibitishia ya kwamba atakuwa pamoja na mimi. Hata anapotembea barabarani namuona Bwana yuko pamoja na mimi. Sijasikia ameni ya watu wachache hapa. Nasikia ameni ya watu wachache hapa. Nasikia ameni ya watu wachache hapa. Nimeshuhudia kabisa kila namna ya hila zilizofanywa na wanadamu. Wanadamu wamefanya kila hila, wengine wametunga hila, wengine wameweka na watu. Nimeshangaa Bwana akitokea katikati, halafu ananiweka salama. Sijasikia ameni ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Woo! Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Wangapi wanajiunga na mimi kwamba Bwana awe Bwana wa maisha yetu?
Kwamba Bwana awe Bwana wa maisha yetu, kwamba Bwana atembee pamoja nasi, kwamba nguvu ya Bwana itembee pamoja na sisi. Tunapotembea tutembee na yeye, tunapoishi tuishi na yeye, tunapokula tule na yeye, tunapovaa tuvae na yeye, tunapofanya kazi tufanye kazi na yeye, tunapohubiri tuhubiri na yeye, tunapotembea tutembee na yeye. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ndugu zangu, wakina mzee Mkini wanafahamu, kina mama Hepi wanafahamu kwamba sisi tumetoka kwenye umaskini mkubwa sana, maskini kabisa, wa kuvaa maviatu makubwa. Lakini huyu Mungu pamoja na mimi amenifanya nimefika Johannesburg, amefanya nimefika Zimbabwe, amefanya nimefika Ethiopia, amefanya nimefika Misri, amefanya nimefika Israel, amefanya nimefika mpaka Geneva, amefanya nimefika nchi zingine mbalimbali za dunia. Huyu Mungu jamani, nani atakayemwacha? Nani atakayemwacha Bwana kama huyu? Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Piga makofi na vigelegele shangwe. Nimefika mpaka nchi kule kunaitwa KwaZulu Natal. Unafika Johannesburg, halafu unaenda ndani kabisa Afrika Kusini, kule kwa wazawa wanaitwa Wazulu, KwaZulu Natal. Hawajui Kiingereza, hawajui Kiethiopia, hawajui kinini, hawajui Kiingereza, hawajui, wanajua Kizulu. Halafu unakuta kuna Waethiopia hawajui Kizulu, hawajui Kiingereza. Ukakuta sijui kuna kabila gani, kabila kama sita. Kila mtu hajui lugha ya mwenzake. Lakini nimealikwa mhubiri kutoka Tanzania, kutoka Kongwa, nikahubiri kule. Sema amen. Nahubiri, natamka, halafu yule anasema kabila chake, yule kaka chaka, yule kaka chaka, okoshoso, kaka kaka, mpaka wa mwisho, halafu nahubiri tena kutoka Tanzania, Kongwa. Aliyeifikisha kule ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu ya ajabu. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Sasa hivi napanda ndege kuliko magari. Napanda ndege kuliko magari. Na kusema hivi, napanda ndege kuliko magari. Hata kama unakasirika, lakini nasema hivi, napanda ndege kuliko magari. Na huyu Mungu ninayezungumza habari zake, ukitembea pamoja na yeye atakufanya uwe tofauti, atakufanya uwe tofauti, atakufanya uwe tofauti, atakufanya uwe tofauti, atakufanya uwe tofauti. Kwa nini usimtake Mungu huyu? Kwa nini usimtake huyu Mungu? Kwa nini usimtake huyu Mungu? Unaona? Unaye tu unapapasa papasa tu. Na utaishi maisha ya taabu kwa sababu unatembea peke yako. Kwa nini usimtake huyu Mungu? Sema amen. Atakulinda na maadui waliokufuata. Biblia inasema maadui zetu ni wengi kuliko nywele za vichwa vyetu. Unajua shetani hakati tamaa ya kukufuatilia. Walipomkosa Daudi kwa mkuki mara mbili, Daudi akakimbia. Daudi amekimbia, bado mfalme anamfuatilia na jeshi. Alafu kumbuka mtoto wa miaka 17. Miaka 17 Sauli anamfuatilia na jeshi. Wameenda mpaka huko. Daudi amejificha kwenye pango. Sauli ameweka kambi lake mahali fulani. Alafu akajisikia kujisaidia. Sauli akaenda kule kule kwenye pango lile lile la Daudi. Daudi amejificha huko ndani. Anaona kuna jamaa inajitokeza. Amevaa mavazi ya kifalme. Anataka kujisaidia.
Ameingia pale ndani, wamekaa. Wale watu wake Daudi wakasema, hii ndio siku ile ambayo Bwana amemweka adui zako mikononi mwako. Daudi akasema, hasha, sitamgusa masihi wa Bwana. Biblia inasema akaenda, wakati jamaa amechuchumaa anaendelea na shughuli yake, Daudi akaja akakata vazi, pa kipande, akaondoka nacho. Jamaa likanyanuka kutoka kwenye shughuli yake likaenda kule chini. Nifika kule chini, ka Daudi kakatokeza. Akasema, we mfalme, mbona unanifuatilia mimi? Mimi ni kiroboto tu. Ni kiroboto. Unanifuatilia na jeshi. Tazama kitambaa hiki, angalia nguo yako. Kama nikukuua leo ningekumaliza. Sauli akasema, hii ni sauti ya mwanangu Daudi. Wewe ni mwenye haki kuliko mimi. Sauli huyo akarudi tena nyumbani kwake. Lakini hajakata tamaa. Maadui zako hawakati tamaa. Lakini kwa vyovyote vile, kwa aina yoyote ile, watapigana wewe, hawatafanikiwa, hawatashinda, hawatafanikiwa, hawatashinda, hawatafanikiwa, hawatashinda, hawatafanikiwa, hawatashinda. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache, sema amina ya kutosha. Nasikia amen ya watu watatu, sema amina ya kutosha. Pekele sema amen. Wangapi wanamtaka Bwana atembee pamoja nao? Sauli mwisho wake aliangukia kwenda kwa waganga. Soma kitabu cha Samueli sura ya 28 mstari wa 15. Mwisho wa Sauli alienda kwa waganga wa kienyeji. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo somo langu nataka nikatishia hapa. Tutaangalia jioni ya leo tutalimalizia. Lakini nataka niseme hivi. Sema amen. Nataka kusema hivi, sema amina. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Pungia mkono kama unanisikiliza vizuri. Nasema huyu Mungu wetu tuliye naye yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Na hata sasa anafanya kazi. Juzi nilipata message. Nitakuonyesha mchungaji, utikumbusha baadaye. Au kama nitaweza kuisoma jioni. Lakini message ya mtu mmoja kule Njombe. Ni mama. Ni mama. Ni mama. Kwa sababu watu wanatuangalia kwenye TV. Wanasikiliza mahubiri yetu kwenye TV. Wanakuta zile namba. Yule message akachukua namba, akanitumia message. Baadaye ndio nikampigia simu kumuuliza ile message kwa nini aliandika vile. Akasema, naomba unisaidie mchungaji. Mimi ni mshirika. Yuko kanisa fulani kule Njombe. Anasema, mbona naona hivi Mungu yule tunayemsoma kwenye Biblia alikufa? Mbona leo naona tunaomba hatupati majibu? Tunapeleka matatizo yetu kwa wachungaji hatupati majibu. Tunamwona shetani anatamba tu. Makanisani anatamba shetani. Mungu alikufa au anaishi? Pale mbele akasema, au Mungu tuliye naye sasa ni tofauti na yule wa wenzetu ambaye tunasoma. Akalisomea baadhi ya mistari ya Mungu aliyofanya kule nyuma. Akasema, mbona hatuyaoni? Yaani message yake ikanionyesha huyu mtu ana machozi makubwa. Kwa hiyo nikabidi nimpigie simu. Nikamuuliza, kwa nini umesema hivi? Akasema matatizo alionayo. Akasema sioni matatizo, sioni majibu. Nikamwambia, Mungu Aliyeko sasa ndiye Mungu aliyekuweko kule nyuma. Yeye amesema mimi ni niko ambaye niko, alikuweko, yuko, atakayekuja hata milele. Sijasikia amen ya kutosha hapo. Sijasikia amen ya kutosha hapo. Pia kelele, sema amen. Matendo yake bado mpaka leo yanafanya kazi. Sijasikia amen ya kutosha hapo. Sijasikia amen ya kutosha hapo. Mungu aliyeponya mpaka leo anaishi. Halafu nikamwambia hivi, Biblia hii kama kungekuwa hakuna habari za Mungu kuwaokoa wana Israeli kwenye mkono wa Farao kwa miujiza mikubwa, kama kungekuwa hakuna taarifa ya watu kuvuka bahari ya Shamu baada ya mkono wa Mungu kugawanya bahari ya Shamu, kama Biblia hii isingekuwa na taarifa ya watu kuvuka kwenye mto Jordan wakati maji yamesimamishwa na Mungu, kama Biblia hii isingezungumza habari ya Musa, habari ya Joshua kusimamisha jua likasimama, kama Biblia hii isingezungumza habari ya Elia kusimamisha mvua ikasimama, kama Biblia hii isingezungumza habari ya Elia kushusha moto ukashuka, kama Biblia hii isingezungumza habari za Yesu kutembea juu ya maji, kama Biblia hii isingezungumza habari za Petro kivuli chake kuponya wagonjwa, nikasema ingekuwa kitabu kama vitabu vingine. Lakini Biblia hii ni tofauti na Biblia na vitabu vingine. Mungu wetu ni yule ambaye anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Nasikia ameni watu wachache. Anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Bado sijasikia sawa sawa. Anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Sijasikia tena kelele ya kutosha. Nasema hivi, Mungu anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Wangapi wanakubaliana haya ninayosema? Sema amina ya kutosha. Sema tena amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Sema tena amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Namtaka Mungu wa miujiza. Nakutaka Mungu wa matendo makuu. Namtaka Mungu anayeishi hata sasa. Namtaka Mungu anayefungua watu hata sasa. Namtaka Mungu ambaye akifika mahali giza inaondoka na nuru inaingia. Namtaka Mungu ambaye anaweza kutengeneza njia mahali ambako hakuna njia. Namtaka Mungu ambaye yaliyoshindikana kwa madaktari Bwana anaweza kufanya pale pale. Namtaka Mungu huyo aonekane mahali hapa. Kama unakubaliana na mimi, sema amina na kutumisha Bwana hapa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, ukitembea na huyu Mungu kuna mambo yatafanyika ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. Sema amen. Usipoamini haya utakuwa mtu wa dini. Utakuwa mtu anayeingia na kutoka tu kanisani. Hautakuwa na ushuhuda wa Mungu amekutendea nini. Ukitembea na Mungu utakuwa mtu mwenye shuhuda nyingi, kwa sababu Mungu atafanya mahali ambapo kuna bahari, Mungu atapasua bahari. Nasikia amen watu wachache. Nasikia amen watu wachache. Ukitembea na Mungu, mto ukiwa mbele yako wenyewe utakatika, utakuacha upite kwa sawa sawa. Nasikia amen watu wachache hapa. Sema tena amina ya kutosha. Pungiane hivi mkono kama tunaelewana. Tulikuwa na shuhuda, nafikiri hata mtu mmoja aliwashuhudia hapa. Miaka ya 78 alitokea mchungaji mmoja pale Singida. Anamwambia, Mungu anamwambia nenda ukahubiri Burundi. Kwa Burundi kwa Kongo. Nenda kahubiri Kongo. Mchungaji akasikia sauti akaanza kwenda. Amefika Kigoma. Haleluya. Hakuna usafiri miaka ile. Sijui ilikuwa meli moja, sijui ilikuwa na meli moja ambayo ilikuwa inaenda baada ya wiki mara moja.
Na yeye amefika hana taarifa ya taratibu za usafiri huo. Sasa amefika hakuna usafiri. Akamwambia Mungu, sasa hakuna usafiri. Mungu akamwambia, nitakupa usafiri. Wewe nenda ziwani, utapata chombo. Akafikiri kwamba labda itakuja boti au mashua. Kwa amekaa pale ziwani akingoja boti. Akashangaa akaona ziwa inatibuka kule. Baadaye akashangaa mamba, pap, mamba akatokea. Akashtuka kidogo. Akasikia anaambiwa ndani, usishtuke, huo ndio usafiri. Huo ndio usafiri. Huo ndio usafiri. Akarudi nyuma kidogo, akaona mamba yanakuja, halafu mara akageuza mamba, akaweka mkia na mimi. Bwana anamwambia panda. Unajua imani ya wale watu miaka ile na imani ya nyinyi hapa mlioko hapa, vichwa vimeliwa na virus. Yaani hatuamini kwamba Mungu anaweza kufanya kitu. Tumekuwa na akili nyingi ya kibinadamu kuliko kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya yasiyowezekana yakafanyika. Akapanda, akakaa juu ya mgongo wa mamba. Mamba akapita juu kwa juu kwenye maji, kwenye ziwa mpaka ng'ambo ya pili. Akaambiwa shuka, akashuka. Akaenda kuhubiri. Wewe unafikiri alihubiri namna gani? Amekuja na mamba. Amehubiri, amehubiri, amemaliza. Anarudi. Anamwambia Mungu, sasa narudi usafiri. Akamwambia usafiri ni ule ule. Mamba tena akaletwa pale. Akampanda tena. Na mimi nataka nikwambie, Mungu aliyeleta mamba kwa huyu jamaa ambaye kulikuwa hakuna chombo cha usafiri, Mungu atakupa muujiza. Unaweza ukaanza kuruka na ndege kwa namna ambayo hujawahi kufikiri katika maisha yako. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amen. Miaka ya 90. Miaka ya 90. Miaka ya 90. Tuna hali ngumu ya maisha wachungaji. Nakumbuka askofu mkuu alikuwa na shati moja la kijani. Uliwahi kusikia habari ya shati la kijani? Askofu mkuu alikuwa na shati moja la kijani na basikeli. Basikeli na yenyewe ilikuwa haina medigard. Yaani mpaka ukiona shati la kijani unajua mchungaji yule alikuwa na shati ile moja la kijani. Mimi mwenzake nilikuwa na koti la mzee Tito. Koti la mimi hilo moja refu. Lakini yeye alikuwa na shati moja la kijani. Na amekaa miezi 6 hajawahi kula nyama. Akamwambia Mungu, nina hamu ya nyama. Yaani nimekutumikia muda wote sijala nyama. Bwana akamwambia, nakuletea nyama. Siku moja amekaa tu pale nje pale. Yaani baada ya maombi hayo akashangaa swala katikati ya mji, anaruka pe pe, anaruka kwa watu pe, akaruka kwenye mji pe, akaruka pe, akaruka pe pe, akaruka pe, akaja kwa mchungaji hapo amekaa, akaja akalala hapo chini. Mchungaji akachukua tu nyama, ingizeni ndani, chinja, akala nyama. Huyu Mungu bado tunaye hata sasa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pia kelele, sema amina. Huyu Mungu yuko hapa. Anafanya kazi hapa. Anatembea hapa.
Atainua watu hapa. Atabariki watu hapa. Sijasikia amina watu wachache hapa. Pekee sema amen. Natamani Mungu akutie nguvu sasa. Macho yako yafunguke. Ufahamu habari za Mungu huyu. Siku moja nilikuwa niliwauliza vijana juzi. Nikauliza vijana wangapi waliwahi, kulikuwa na wachungaji huku. Wangapi waliokoka miaka ya 90 kurudi nyuma? Vijana wengi wakasema, hilo swali waulize wachungaji upande huu. Maana sisi wengine wote tulikuwa bado tuko mbinguni. Miaka ya 90. Nikageukia wachungaji. Wangapi walikuwa wameshaokoka miaka ya 90? Wakatokea kama wachungaji sita, sijui watano, sita au watano. Nikauliza wangapi walikuwa wameokoka miaka ya 80 kurudi nyuma? Akatokea mmoja. Kwa kizazi chote hicho ni kizazi kipya. Sasa nikawaambia, wangapi wamewahi kumsikia Mzee Kulola? Wakanyosha wengi, tuliwahi kumsikia, waliowahi kumsikia, sio kumuona, kumsikia, wakanyosha wengi. Wangapi walisikia mahubiri ya Mzee Kulola? Wakanyosha wengi wengi, wamesikia mahubiri yake. Lakini ya miaka 90. Nikamwambia sasa yule mzee wa miaka 90 alikuwa sio Mzee Kulola yule mnayemfahamu. Alikuwa ameshakuwa mzee. Alikuwa anatoa mausia. Miaka hiyo amekuwa mzee, alitoa mausia. Lakini kamwambia Mzee Kulola yule wa miaka ya 80 kurudi nyuma, injili yake watu walikuwa wanakuja na viwete kwa mamia, waliondoka wanatembea. Wanakuja vipofu kwa mamia, wanaondoka wanaona. Wanakuja wenye mateso. Nikamwambia sasa, siku moja alikuwa anahubiri hapa Dodoma, mji mmoja, kijiji kimoja kinaitwa Mdemu. Wanazungumza historia yake. Ameenda Mdemu, amehubiri kwenye tembe, ile kanisa la Tembe. Watu wamejaa huko ndani, viwete, vipofu, viziwi wamejaa wanasikiliza. Wakati anahubiri, nguvu ya Mungu ikashuka. Iliposhuka nguvu ya Mungu ikatikisa kile kitembe. Ilipotikisa kile kitembe, watu wakaona kama maudongo udongo yanaweza kumwagika. Watu wakafikiri wataangukiwa na tembe. Wakachomoka wote kukimbia. Sasa mlango ni mdogo. Wameingia wakabanana pa mlangoni. Viwete, vipofu, viziwi wamebanana mlangoni. Akichomoka mmoja alikuwa kiwete, anatembea. Akichomoka kiziwi anasikia. Kichomoka kipofu anaona. Sijasikia amina kutosha. Sijasikia watumishi wa Bwana. Sema amen. Hebu nipungie mkono kama unanielewa ninachokizungumza. Sema tena amina watumishi wa Bwana. Namtaka Mungu yule akayatembee sasa katika kanisa lake. Nataka ile neema ya Bwana itembee sasa hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Piga kelele, sema amen. Wangapi wanataka hiyo neema ya Mungu iwepo juu ya maisha yao? Tuache kwa watu wa dini. Tuache kwa watu wa dini. Tuache kwa watu wa dini. Na mpaka leo mmeshasahau. Lakini tangu 77 niliposema hizi nywele usikue, mpaka leo sijanyoa. Na ziko hapa. Na ninyi mnazitazama na mlishasahau kwamba tena nikisimama mbele kuna muujiza ambao ulitokea mwaka 77 mpaka leo. Nasikia ndani ya moyo wangu niwaambie kwamba tusicheze na Mungu. Tuamue Mungu awe pamoja na sisi sasa. Tutembee na Bwana sasa. Nasikia amen na watu wachache. Tutembee na Bwana sasa. Tutembee na Bwana sasa. Tutembee na Bwana sasa. Sema amen. Woo! Na tunapokuja watu tukiwa na Bwana, tukiingia kwenye mlango huu, tukawa hapa, na ile neema ya Mungu tunaifahamu ikawa hapa, Tutawaona watu wenye magonjwa, vipofu, viziwi wakifunguliwa hapa. Tutaona wenye mapepo wakifunguliwa kwenye mlango tu pale walifunguliwa. Nasikia amen watu wachache hapa. Sijasikia amen ya kutosha hapo. Pia kelele, sema amen. Hebu mtikise mwenzako mwambie tunamtaka yule Mungu wa zamani aonekane leo kwamba yuko hai. Wazee wa kanisa, ndugu zangu, kilio cha moyo wangu, kilio cha moyo wangu ni kumwona Mungu hapa. Na Mungu amesema na mimi, watu wengi sasa hawatembei na Mungu. Hawatembei na Mungu. Wanatembea peke yao. Wana elimu kuhusu Mungu. Wana ufahamu kuhusu Mungu. Lakini wanatembea peke yao. Wanaweza kusema mambo mengi yanayomhusu Mungu, lakini hawana udhibitisho wa yale ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yao. Hawana. Wanaweza kutoa taarifa nyingi za Mungu. Wanaweza kuhubiri habari za Mungu, lakini hawana udhibitisho kwamba Mungu anatembea nao kwa namna gani. Mungu akatembee katikati yetu sasa. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Nikiwa namaliza, nataka niombe na watu wachache ambao ndani ya mioyo